Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibati fillah, kama vijana tumepewa mtihani mkubwa sana, Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi nao, ni mtihani wa shahwa. Je, swali ni vipi tutaweza kuzidhibiti shahwa zetu kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Tafadhal Sheikh Muhammad Bahero.
I'lam barakallahu fik anna miftaha an-najati min ash-shahwa fi arba'atin ihfadhha.
Jua ewe ndugu yangu, Allah akubariki, kwamba njia za kuzidhibiti shahwa zako yapo katika haya mambo manne, basi uyahifadhi.
Fi salatik qala Allahu ta'ala fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat.
Kwanza ni katika swala yako, kwa aya ya Allah tabaraka wa taala, wamekuja baada yao watu ambao kwamba walipoteza swala na wakawa ni wenye kufuata matamanio yao. Katika kuipoteza swala ikawa ni yenye kuwapelekea wao kufuata matamanio ya nafsi zao.
Fi kitabi rabbik qala Allahu ta'ala inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
La pili ndugu yangu katika iman ni katika kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, kwa aya ya Allah tabaraka wa taala aliposema, hakika ya hii Qur'ani ni yenye kukuongoza kwa njia ambayo kwamba ni bora sana.
Wa fi ghaddi basarik qala Allahu ta'ala lilmu'minina walmu'minat qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Wa qala aidan fi ayatin ukhra wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna.
Jambo la tatu ndugu yangu katika iman ni katika kuweka macho yako chini na kuzishukisha macho yako, kwa aya ya Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, wakati yuongea na wanawake waumini wa kike na waumini wa kiume, aliposema waambie waumini wa kiume washushe macho yao, waweke macho yao chini, na pia uwaambie wanawake waumini wa kike washukishe macho zao.
Akhiran fi ta'dhimi rabbika fi nafsik qala Allahu ta'ala mubayyinan lihali al-kuffari fi al-Qur'an faqal innahu kana la yu'minu billahi al-azim.
Jambo la nne na la mwisho, ikhwati fillah, ni katika kumtukuza Mola wako Allah tabaraka wa taala ndani ya moyo wako, kama alivyosema Allah subhanahu wa taala katika Qur'ani kwa yule kafiri aliyewekwa ndani ya moto wa Jahannam, hakika yake huyu kafiri alikuwa hamtukuzi na hamwamini Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mambo haya manne tuyahifadhi na tuyafanyie kazi vizuri. Swala yako hifadhi inavyotakiwa, kitabu cha Mola wako usingojee Ramadhani peke yake kukisoma, na pia kuweza kuinamisha macho yako, kuchunga usiangalie yale ya haramu ya kupelekea kufanya yasiyomridhisha Allah. Mwisho tumwadhimishe Allah kama tunavyosema Allahu Akbar, Allahu Akbar, basi asiwe mkubwa katika ndimi zetu na vinywa vyetu, bali tujalie yeye ni mkubwa katika nyoyo zetu popote tutakapokuwa, tusipate ujasiri wa kumasi yeye. Tukumbuke kuwa alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi binadamu hajui ya kuwa Allah anaona kila kitu wala hafichiki na chochote kile. Mpaka hapa tunawaambia shukran sana kwa kuweza kufuatilia vipindi vyetu. Mimi ni yule yule wako Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda unaweza niita Abu Abdul Kafi, na ndugu yangu niko naye pembezoni mwangu, naye ni Abdul Khaliq Isa, tukiwa hapa Jamia Islamia Madinatul Munawwara. Tunawatakia kila la kheri. Tunasema ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Our unity is our success. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.